Tuzungumze na shabiki wa Young Africans ambaye yuko hapa Azam Complex Chamazi muda huu, azungumze kuhusiana na timu yake hii leo, lakini key day kwake imeendaje mpaka hivi sasa? Hajavaa kinjunga yeye, lakini ametia jezi yake ya Young Africans. Atuambie kile ambacho anakitazama katika mchezo wa leo wakimkaribisha Al Merrikh ya kule nchini Sudani hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Huwa anasema yeye hapa ni kama nyumbani kwao. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, kwema?
Kwema, vipi?
Nashukuru Mungu.
Tayari uko kamili?
Kamili ya mapema tu asubuhi.
Tunyanyue kidogo kofia. Vipi ukitazama mandhari na mazingira yalivyo mpaka hivi sasa, watu walivyokuwa wengi?
Mwitikio hapa Yanga kama inavyokuaga. Yaani mapema hivi wengi sana wako nyumbani sasa hizi, lakini hapa Taifa wanajua kabisa hapa Chamazi. Mida ya saa 10, saa 9 watu utaona, mpaka watu utaona geti ndio kama vile unavyoona, yani watu wamehamishwa kule, yani inakuwa pata shika akichezaga Yanga hapa au Simba inakuwa pata shika, ni uwanja mdogo. Ndio kama hivyo.
Wala tena mtaufanya uwanja kuwa mdogo.
Kawaida yake Yanga, yani mechi sio kimataifa tu, kawaida ligi watu patashika mpaka watu wanafungiwa mageti. Sasa mechi kama hii kubwa hii utaikosaje? Ndio maana naambia washabiki waje mapema, wasitaki kulalamika, waje mapema ili waingie ndani wasilalamike wenye tiketi zao. Kitu kama hivyo, yani unajua kuisupport Yanga. Yani Yanga leo sio kuisupport, yani tunakuja kuchukua pointi 3 zingine na kwa 6 tunakamilisha.
Mnaenda makundi.
Nenda makundi. Yani leo tunakuja kukamilisha tu.
Kama mnakuja kukamilisha kumbe.
Tunakuja kukamilisha hasa wale mtu kwao tunamtandika. Na mpira wenyewe anaomba mpira uishi. Sasa huku nyumbani kwetu si ndio kabisa. Leo anaweza akafuata 3 4 ndogo ndogo hizo goli ndogo tu 3 4.
Ile mechi ya Rwanda El Merrikh aliomba mechi iishe.
Aliomba ishe. Sasa mtu anafungwa yeye tu. Wewe uliona hata goli la offside amepata? Hamna. Kwa hiyo leo ngoja kukamilisha tu hapa. Wao wenyewe wanajua kabisa tunaenda kukamilisha. Hii ndio Tanzania. Si unajua lazima afungwe.
Leo ni mwendo wa key day, lakini sijakuona ukiwa umetupia ile kipensi na
Umeona hii kipensi changu pale bado nimekipiga dasta, si unajua zile na kwa adimu pensi ipo pale, lakini nimepiga dasta kama umeona pale inakauka. Baadaye ndo ndapiga hicho kinjunga yani. Si unajua yeye mwendo wa kinjunga lazima ukivute juu. Sasa msuli wenyewe sina, lakini leo nitaleta hadi juu. Maana uwe na msuli ndio va kinjunga.
tatizo msuli eh?
Tatizo msuli. Sasa ule anavaa kinjunga kwa sababu mapaja msuli ile. Sasa mimi mwenzangu mimi kipaja cha kuku hiki utavaa msuli tena wewe utaweka kisuli juu.
Unakunja kinjunga afu wese unataka upate.
Sasa kumbe kitu cha muhimu hiko ndio kwamba nimeifua na nitaipiga baadaye kinjunga.
Mwitikio wa hii key day umeionaje? Kama watu wameipokea sana na kila mtu ana style yake.
Mwitikio mzuri ndio jambo zuri hiyo. Na hilo jambo wameanzisha na Yanga wenyewe au vipi? Kwa hiyo wanafanya muendelezo kila wachezaji wao. Kwa hiyo na hapa motisha hata wachezaji wenyewe na kumbe tunathaminika na washabiki zetu. Kwa hiyo jambo zuri watu wasiache yani kupiga kinjunga yani. Kwa hiyo kila inapotokea wamfuate msemaji wao. Yaani hapa motisha hata wachezaji wenyewe. Kitu kama hiyo.
Wachezaji wanakuwa na masika.
Wanahamasika, wanafanya vizuri. Na kumbe mimi nikifanya vizuri, nikiperform vizuri, watu nitakuwa sikukuu yangu na mimi. Kwa hiyo kila mchezaji atakuwa anajituma tu. Kitu kama hiko ndugu mtangazaji.
Unaamini leo Yanga wanakwenda kuonyesha mchezo mwingine mzuri na wa burudani kwa wapenzi na wadau wa soka?
Kwa daya ya soka wanajua Yanga kucheza mpira mzuri kitu cha kawaida. Haba itokee tu mistake, lakini hiyo mistake yenyewe sio wale kuwafunga Yanga. Amna baba wapate wafungwe 2-1, wakijikaza kidogo wafungwe 2-1 au 2 bila kupunguza magoli tu. Kwa wao wenyewe Maleki, yani kupunguza magoli tu.
Wanaitwa nani?
Maleki sijui Maleki.
Eh? Wapinzani wa Yanga wanaitwaje?
Imaleki.
Eh?
Imaleki.
Shemeji sijasikia.
Imaleki.
Unawajua lakini? Wanatokea nchi gani? Achana na Rwanda. Rwanda ndo walikuwa uwanja ambao waliochagua. Wanatokea nchi gani?
Wale wanatokea nani huyu?
Sudani bana.
Si ndio hiyo Sudani Kusini?
Sudani Kusini. Sasa wanaitwaje?
Imaleki, Imaleki. Imaleki.
Kweli.
Ndio hivyo kwa sababu mimi
Unanizingua.
sio na kuzingua, ndio inavyotokea kama timu yako ijui watajua wenyewe.
Unaona wanavyoitwa.
Imaleki, Imaleki watajua wenyewe.
Lakini bora unaijua Yanga.
Mimi najua Yanga tu kwa sababu ndio naifuatilia au vipi? Timu yoyote unayoifuatilia ndio utaijua. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi hiyo timu unayoambia wewe nitajia unacheza na Yanga. Ukiniambia namba 9 au beki simjui, itakuwa uongo, tutasikia nani bwana yule
Mbona madisa wa Yanga?
namba 9 Yanga utamkataa vipi sasa? Lazima umjue.
Leo vipi mnatamani kumuona the captain Bakari Nondo Mwamnyeto akianza, kwa sababu mechi mbili hizi alikuwa kidogo ipo kwenye matatizo ya kifamilia.
Wenyewe wanasema majeruhi, lakini matatizo ya kifamilia. Leo Ataenda mwendelezo wake ule ule. Kwa sababu Mwamnyeto mwendelezo wake ndo vile vile.
Ana baya.
Ana baya, sasa unaonaje? Kapteni anakuwa na baya kapteni. Yaani watu wakikupa kapteni ujue wana imani na wewe. Atafanya vizuri.
Pira Gamondi litapigwa la kutosha leo.
Mpira sato wenyewe wanaita.
Mpira leo Yanga wanapiga pira sato.
Mpira sato, yani samaki mkubwa ni. Mpira sato. Ugali mdogo sato kaenea kwenye sahani. Kachumbari kwa wingi, unajua ile. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wapate burudani yani.
Wanasema kwa sababu ni ufunguo na ni siku ya Aziz Ki, Ki ni ufunguo. Wanaingia na wanafungua ile hatua ya makundi, na mimi nakwenda kufungua kisawasawa na kuwafungia AL Merrikh hapa hapa.
Sasa kitu kama hiko mtangazaji wewe mwenyewe nadhani umekuja hapa unajua kabisa nimekuja kuiangalia Yanga inavyopita makundi. Hata wewe mwenyewe unatoka nyumbani kwako unajua kabisa Yanga leo anaenda kukamilisha mchezo wake aingie makundi. Sasa mwenzako Yanga atamwacha mtu? Hawezi kumwacha mtu. Watu wamejipanga game hii kupata pointi 3. Muhimu.
Wapinzani na wao pia kesho wanacheza Simba Sports. Zipi dua zako na utabiri wako?
Mimi mtu wa mpira ndugu yangu. Kwa hiyo hata Simba mwenyewe namuombea apite kwa sababu ndio nchi yetu tunaitangaza vizuri. Umeona Afrika Mashariki na Kati timu yetu tunakuwa tunaitangaza vizuri. Hata Simba akishinda mimi kwangu zuri sana. Sio jambo baya eti sasa nimechukia mimi kwa sababu mtu wa mpira. Simba ashinde. Yaani sio Simba tu, Azamu wote timu. Mimi zote timu zangu zote Tanzania. Yaani inapofanya vizuri, inapokutana wenyewe anapofunga mtu yote unaona ndio mpira fair. Ukiwa mtu wa mpira unaona fair. Yaani ile lazima ukubali kuna kufungwa na kutoa suluhu.
Shukrani sana shemeji.
Pamoja baba.